Magari. Haleluya. Ingawa wanatega mitego lakini tunapita ndani. Praise the living God. Hawataweza kupingana na aliyetutuma. Hawataweza kuzima kile kilichowekwa ndani yetu.
Hawataweza kuzuia mapenzi ya mbingu. Praise the living God. There is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni, na leo tunataka tumwalike atembee kwa ibada, nao watashuhudia maajabu.
Praise the living God. Haleluya. Magari. Haleluya. Leo nimekuja kukutia kichaa.
Kama huyo Mungu angependa,
mimi singeingia kwa ibada ya leo. Ningekuwa mochari ama ningekuwa nilizikwa. Lakini kwa sababu nimeweza kufika, nataka niamini ya kwamba kuna Mungu. Kuna Mungu na anaenda kutenda. Praise the living God. Yerusalemu mpya haitakuwa mbinguni. Itakuwa katika ardhi hii. Yale magonjwa hayatakuwa Yerusalemu mpya. Yale mateso hayatakuwa Yerusalemu mpya. Hizo mapiga hazitakuwa Yerusalemu mpya. Nataka nikutie moyo kuwa na imani. Kuna upepo ambao utavuma katikati yetu.
Mradi tu neno lianze kupita. Naomba kama una sauti utainua tu na useme ushangilie neno la Bwana. Atakugusa, atakuinua, atakujaza. Umezaa watoto, watu wanawachekelea. Umezaa watoto, wanalaaniwa kila wapitapo. Kuanzia leo wataona wakiendelea, wataona wakiinuliwa, wataona wakiinuliwa.
Praise the living God. Praise God. Tumebaki tu na mwezi mmoja. Tumebaki na mwezi mmoja. Walisema hatutaona mwisho wa mwaka huu. Tunataka tuwatabirie leo.
Watatuona tukivuka kwenda kiwango kingine, pia mwaka mwingine, na mafanikio mengine, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Praise the living God. Inua tu mkono yako juu tunaposema, sema tu Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mchana wa leo, alasiri ya leo, imeandaliwa kwangu, kwa vifungo nilivyo navyo, kwa hayo magonjwa, kwa hiyo vifungo, kwa hiyo mateso, ninaamini neno lako, linafungua, na linaponya.
Mchana wa leo, alasiri ya leo, imeandaliwa kwangu, kwa vifungo nilivyo navyo, kwa hayo magonjwa, kwa hiyo vifungo, kwa hiyo mateso, ninaamini neno lako, linafungua, na linaponya, Kuanzia leo, neno lipitapo, naenda kupona, naenda kupona.
Kuanzia leo, neno lipitapo, naenda kupona, Naenda kupona.
Walionizuia, wakaniona nikiendelea, Kuanzia leo, kuanzia leo, hii kiwango siyo yangu, nitaendelea.
Walionizuia, wakaniona nikiendelea. Kuanzia leo, kuanzia leo, hii kiwango sio yangu, Nitaendelea.
Viwango vingine, walisema sitaona mwaka mwingine, lakini leo nainua sauti na kuambia nitauona kwa jina la Yesu.
Viwango vingine, walisema sitaona mwaka mwingine, lakini leo nainua sauti na kuambia nitauona Kwa jina la Yesu.
Mauti yote, ajali zote, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti yote, ajali zote, ninazikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ela hii satari hii Isaya lera fori ariata. Baba, nakusifu na kuinua na kuabudu. Ewe ni Mungu wa huduma huu wa inamisho. Tulipoanza huduma huu wengine walisema tutaendelea. Neema imekuwa ya kutosha usiku na mchana. Angalia leo nimesimama kwa madhabahu. Nataka ninene neno kwa sababu ya watu wako. Ulinituma leo nisiwafunze. Umenituma niwafungue. Umenituma niwafungue. Kila lolote nitakalolitamka. Kila lolote nitakalolitamka. Leo hii nimevaa kama kuhani kwa mavazi haya ya girini. Ulisema nikivaa kijani kutakuwa na mwanzo mpya. Manake mmea ukipandwa huwa unachipuka kutoka ardhini na unapokea majani, majani ya kibichi, majani ya kibichi. Kuanzia leo
Hili vazi ninapolivaa na kunena lolote juu ya huyu dada, juu ya huyu mama, juu ya huyu kijana, juu ya huyu mpendwa, litatimia. Hilo jua lilichomoza lisizame Bwana.
Hayo yote yatimie. Ninajua wewe ni Mungu. Nitumikie Bwana, nitumikie Bwana, nitumikie Bwana. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Bwana sakata mzuri wa makofi. Kuna wakati Penina aliweza kumchekelea Hana.
Lakini siku ya Bwana kumkumbuka huyu mtumishi wake Hana, huyu Penina aliaibika kiasi kwamba hakuwa na pahali popote ambapo angeweza kujificha. Manake uadilifu wa Bwana ulidhihirika kwa mtumishi wake Hana. Hakumzaa tu Samueli, lakini Bwana alimwongeza wana watatu na mabinti wawili. Praise the living God. Kile ulichokiomba, naomba Bwana akuongezee. Haleluya. Praise the living God. Kama uliomba shamba, naomba Bwana akuongezee nyumba na maisha mazuri. Praise the living God. Haleluya. Kama umekuja mahali hapa kuomba uzima wa afya ya maisha yako, nataka niombe Bwana wa majeshi ambaye alinena na mtumishi wake Zedekia akamuongeza miaka, huyo Mungu aongeze miaka yako ya kuona baraka. Praise the living God. Hallelujah. Mirembe sana. I know we are serving a living God and he has the ability to change every situation. Praise the living God. Hii kufunga ambayo watu walienda wakafunga siku 21 sio kufunga kwa kawaida. There was God that was intervening. There are some things that God has been rectifying. There are some things that God has been placing in order. So that when I stand on the altar as an oracle, I declare those things and they begin to affect your life. Amen. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the living God. Amen. Nataka nikunenee upako wa kipekee. Nataka nizungumze na moyo wa mwanadamu mchana wa siku ya leo ya kwamba Mungu aliyenituma, Bwana aliyenitoa kwa shule, Bwana akanitoa kwa ajira, Bwana akanitoa kwa jamii, akanituma katika jamii nisiyoijua, ili kwamba nilete ujumbe, huo ujumbe ubadilishe maisha yako. Praise the living God. Hallelujah. Mirembe sana. Mirembe sana.
Ufunuo 21 kuanzia 1 hadi 5. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona nchi mpya na mbingu mpya. Aha. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Praise the living God. Mambo
kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita,
kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kufanya nini?
Kupita.
Nyuma nyuma undarula.
wala hapakuwepo na bahari tena.
Wala hapakuweko na bahari Yani bahari amatungo emichera amakuba keshibala amakuba keshalo, hapakuweko na bahari
Tena. tena.
Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya
Nikaona mji mtakatifu New Jerusalem. Praise the living God. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
Aha. Ukishuka kutoka mbinguni kwa nani?
Kwa Mungu.
Nimekwambia Yerusalemu mpya haitakaa mbinguni, lakini itashuka hapa duniani. Dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu.
Na kama kweli Yerusalemu mpya itakuwa duniani, sisi tungali duniani, kama tungali katika ulimwengu, basi kama kuna dalili ya mvua ni mawingu, si tuanze kushuhudia baraka? Hallelujah. Praise the living God. Biblia ikawa inaniambia ya kwamba Eliya akaanza kuomba kwa sababu ya mvua baada ya ukame wa miaka 3 na mwaka nusu. Na alipoanza kuomba akawa na mtu aliyeitwa Gehazi ndani ya nyumba yake, naye akaanza kumtuma Gehazi akiendelea kuomba, enda uangalie angani kama wingu linafanyika. Si tunapoendelea kusoma Biblia kuna kitu Mungu anaumba. Praise the living God. There is something that God is locating in your destiny. Praise the living God.
Wakati wanaendelea kusoma maandiko, kuna muujiza ambao Bwana anauandaa kwa sababu ya maisha yako.
Praise the living God. Hallelujah.
Ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe.
Yaani hiyo Yerusalemu mpya imeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa sababu ya mume wake.
Nami nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema,
Eura. Naye Yohana akaanza kusikia sauti kuu ikitoka kile kiti cha nini? Cha enzi. Inaanza kufanya nini? Kusema.
sasa makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Taruri kaitati.
Yaani angalia sasa ilivyo vyema sana mwanadamu kama wewe kutolewa hapa ulipoishi mubuitaka boli mwobwo mwinzi wamenya meyi yibulamo mulembe balotie ikulu wa Ruto wiyamenya Nairobi ya uende umeishi na yeye. Yani Biblia inasema ya
Praise the living God.
Amen. Ya kwamba anaanza kusema huyo Mungu ya kwamba sasa makao ya mfalme Mungu ni pamoja na wanadamu.
Naenda kuandalia
Makao.
Naye atakaa pamoja nao.
Aha. Huyo Mungu atakaa pamoja na wanadamu.
Na wanadamu.
Yes.
Yeye atakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wake.
Yes.
Atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa watu
wake.
Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atafuta kila chozi kutoka macho yao. Mauti haitakuwepo tena,
Amen.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen.
Hakutakuwa na kilio. Bwana atafuta machozi yetu.
Yes.
Hakutakuwa na mauti.
Yes.
Hakutakuwa na mahangaiko. Hakutakuwa na kusumbuka. Maana Bwana atakuwa ameyaondoa yote ya kwanza. Praise the living God.
Today as an oracle, I prophesy to you
from today, from today, from today, a new beginning is coming your way. It's coming your way. Mwanzo mpya unakuja kwa maisha yako, unakuja kwa ndoa yako, unakuja kwa biashara yako, unakuja kwa nyumba yako, unakuja kwa uzao wako. Kwa jina la Yesu. Praise the living God. Hallelujah.
Sambeta. Malizisha.
Naye yule aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Yule Mungu aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi akafanya nini?
Akasema,
tazama, nafanya mambo yote kuwa mapya. Kisha akasema, andika haya, maana maneno haya
Ngoja kidogo.
Nafanya mambo yote kuwa mapya. Naye akamwambia, andika haya
yaliyoandikwa. Yasome.
Maana maneno haya ni ya kuaminika tena ni kweli, na Bwana abariki andiko.
Praise the living God.
Maana maneno haya ni ya kuaminika tena ni ya kweli.
Yes.
Huu ujumbe ambao tunakuletea siku ya leo ni ujumbe wa kuaminika tena ni ujumbe wa kweli. Praise the living God. Hallelujah. Mirembe sana. Anza kuangalia mbele. Ninakutia kitabu jana leo. Nakwambia anza kuangalia mbele. Haijalishi yale umepitia, haijalishi magonjwa yako, haijalishi yaliyokukamata, haijalishi waliokukalia. Utaendelea kuanzia leo. Utabarikiwa kuanzia leo. Utabarikiwa kuanzia leo. Utabarikiwa kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Praise the living God. Hallelujah.
Kuna mtu huenda aliokota jina lako, akaokota fedha yako,
akaokota unyayo miguu yako, akaenda kwa mganga kuharibu maisha yako. Lakini kuanzia leo ninakutia kichaa, nakwambia ya kwamba mambo yale ya kale yanaondolewa leo. Unaanza safari mpya, unapokea uponyaji, unapokea neema. Haleluya. Irembe sana. Toreka ya sia. Ninakuambia leo ya kwamba Mungu aliyenituma, Mungu wa maagano yangu, aanze kukutetea, aanze kukupigania, aanze kukuongoza, aanze kukuinua. Ndoa yako hiyo ninairudia leo na kuirejesha mahali pake pale ilipofikia, haitavunjika. Kuanzia leo ndoa yako ipokee amani, ndoa yako ipokee amani. Wewe uliye masikini, kuanzia siku ya leo pokea Yesu Kristo, pokea Yesu Kristo, upokee utajiri, upokee kuendelea, upokee kuinuliwa, upokee kuendelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Luka Sayaka, Entarama, Soriata Yaka, Lurihi, Swaramahi, Kuzekaba, Ramadwani, Sitaya, Kusema. Praise the living God. Ah, hallelujah. Biblia inanitia wasi.
Biblia inanitia wazimu.
Praise the living God. Inasema ya kwamba angalia yale mambo ya kale, yale mambo ambayo yalikuwa ya magonjwa, yale mambo ambayo yalikuwa ya mateso, yale mambo yaliyokuwa ya mahangaiko, yale mambo yaliyokuwa ya maskini yanaondolewa leo, na mambo mapya yatoka mbinguni yakuje kwako, yakuje kwako, yakuje kwako.
Praise the living God. Hallelujah.
Kuna mamlaka ambayo Bwana anaachilia, mamlaka ya vifunguo, mamlaka ya kufunguo. Kuanzia siku ya leo, wote waliozungumzia watoto wako hawatakuwa na ndoa, hawatakuwa na kazi. Ninakuja kwa maisha yao kama wazimu wa Yesu na kunena kuanzia leo, maana vifunguo ninavyo, ninawafungua, wanapokea ndoa, wanapokea ndoa, wanapokea kuendelea, wanapokea kuinuliwa, wanapokea kuinuliwa.
Hazeka Wantarama Shelori Kurayataya Shepetari Kuyatafa Besarini. Haijalishi ulizaliwa kwa jamii gani, haijalishi watu wa kwenu hawakusoma ama hawakupata ajira ama hawakujua Mungu, lakini kuanzia leo, ninakunenea kama nabii ya kwamba huyo Bwana ambaye amenituma, ya kwamba huyo Bwana ambaye amenichagua
Aanze kukufanya upya. Kama mifupa imelegea, huyo Mungu ambaye anarekebisha mifupa ashuke juu ya maisha yako, aanze kukutetea, aanze kukupigania, aanze kukupigania, rejeshe kwa nafasi yako. Yale magonjwa ya kansa yanaondoka leo, yale magonjwa ya presha yanaondoka leo, hali ya nimonia yanaondoka leo, hali ya kupozwa yanaondoka leo.
Praise the living God. There is power in the name of God. There is power in the name of Jesus. Kuna mamlaka makuu Bwana ananipea. Naomba nifungue mtu leo. Rekoria saya taba. Naomba nifungue mtu leo. Kuzaya kaba. Shaterebo siata. Kurantalima. Inua mkono wa kulia. Inua mkono wa kulia kama unahitaji kufunguliwa. Pazekebo shakaya. Runtala yaba. Hakuna miujiza zaidi ya miujiza ya Yesu. Hakuna shortcut katika maombi. Jina la Yesu ni final. Jina la Yesu ni mwanzo na mwisho. Ninanenea huo mkono. Ninanenea huo mkono. Baba uliyenituma. Baba uliyenituma. Kila maroho yote
Yaliyokamata hiyo nyota, kila maroho yote yaliyokamata hiyo nyota yanaanza kupigwa sasa, yanaanza kuchomeka sasa, yanaanza kuteketea, yanaanza kuteketea, yanaanza kuteketea, yanaanza kuteketea, yanaanza kuteketea katika
Jina la Yesu Kristo.
Leta Kuzaya paham Lukazaya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Kuanzia leo wachawi wote hawataniweza, waganga wote hawataniweza, miungu na majini haitanikalia. Ninainuka na kuendelea na kuendelea viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuta Rekezaya Rekozeka Lantari Sapeta. Praise the living God. Hallelujah. Hallelujah. Am I talking to someone? Yes. Ninazungumza na mtu. Yes. Praise the living God. Watu wengine watanena mambo mabaya. Nataka leo kuwe na mabadiliko. Nataka leo kuwe na mabadiliko. Ukitoka kwa ibada hii ya leo, mtu akuulize ulitoka wapi? Nataka umwambie ya kwamba nilikutana na kichaa aliyekuwa ametumwa na Yesu, naye akanitia kichaa, nami kuanzia siku hiyo nikampokea Yesu Kristo, na kuanzia hiyo siku
Itakuwa hivyo tena, utaanza kuendelea, utaanza kuinuliwa, utaanza kuendelea, utaanza kung'ara, utaanza kung'ara, utaanza kuonekana kwa jina la Yesu.
Praise the living God. Katika familia yenu Huenda wewe hauna ndoa, wenzako wana ndoa. Huenda huna kazi, wenzako hawana kazi. Huenda hujaonekana, lakini wengine wanaonekana.
Huenda huna mavazi mzuri, nao wana mavazi mzuri. Huenda hawakupei nafasi ya kuongea, lakini wao wanaongea. Nataka nikwambie leo ya kwamba unapotoka hapa katika jamii yenu, yule mtu ambaye aliinuliwa atakuwa ni wewe.
Kuna kitu cha ajabu. There's something that is reckoning my spirit. There's something that is reckoning my soul. That God is here. Ya kwamba Mungu yuko mahali hapa.
Ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Praise the living God. Ninasema nikirudia, katika jamii yenu kuna mtu wa muujiza, kuna mtu wa baraka, kuna msaada kwa hiyo jamii. Kwa habari zako, huyo mtu ni wewe.
Praise the living God. Let you be the breadwinner of your family. From today. Aleka Atalaseyati. Najua Mungu ametupa nguvu za dunamis. It is called dunamis power. When you possess the dunamis power, you change everything categorically in the realm of spirit.
Amen.
You locate it as you are being directed by Holy Spirit.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Huenda kuna mtu ambaye alipewa baraka ya kuendelea.
Na huyo mtu amekuwa na kiburi. Na huyo mtu amekuwa na madharau. Naomba Mungu anayebadilisha hali. Hata alipoingia kwa nyumba ya Jese, aliangalia wakina Eliabu walikuwa na mabeka mazito, lakini alimchagua Daudi, yule anayeonekana mdogo, ambaye anaonekana hawezi, ambaye anaonekana kuhangaika. Ni wewe kuanzia leo, ninakutabiria kwa jina la Yesu, uwe Daudi kwenu, uwe Daudi kwenu, uwe Daudi kwenu.
Uinuke juu ya kina Eliabu. Uinuke juu ya kina Eliabu. Uangaze katika hiyo familia. Praise the living God. Huenda hujapendwa na baba yako. Haleluya. Huenda wazazi wako hawakupenda. Huenda jamii ya kwenu imekukataa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapotembea tukienda kwa Isaki. Isaki alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Esau na Yakobo. Naye alimchukia Yakobo akampenda Esau. Lakini Mungu anayebadilisha majira,
Mungu anayebadilisha hali ya mwanadamu, alibadilisha ile baraka ambayo Esau angeipokea. Yakobo alibeba hiyo baraka.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
You be changed like Jacob.
Amen.
Ah, I am speaking. I am prophesying. Praise the living God. God change your destiny. God change your destiny. God change your destiny. Yakobo, uwe kama Yakobo. Kwa hiyo familia yenu, watu wamekudharau, watu wamekukataa, watu wamekuchukia, lakini utapokea ndoa, utaanza kuendelea.
Praise the living God. New Jerusalem. Katika Yerusalemu mpya, Biblia inasema, Biblia imetuambia
hakuna magonjwa. Yale magonjwa ambayo mnalia ya miguu, yale magonjwa ambayo mnalia ya migongo, yale magonjwa ya nimonia yaliyokuwa ya kuresha, ikiwa ni kansa. Nataka nikwambie leo, kama nikileta ujumbe huu, ninaomba Mungu aliyenituma na kunipea nguvu zote, nabadilisha Yerusalemu mpya ifanyike ndani yako.
Nasema ya kwamba ninaileta hiyo Yerusalemu mpya
ndani ya maisha yako kuanzia leo, kuanzia leo, yaliyokuwa ya kale yanaondolewa na mambo mapya yanaanza kufanyika, unaanza kuendelea, unaanza kuinuliwa, utapokea uponyaji, utapokea neema, utapokea ajira, utapokea ndoa kwa jina la Yesu.
Praise the living God. Huenda umesomesha watoto. Haleluya. Huenda kwenu mtu hajasoma na mtoto wake amekalia mtihani mwaka huu, unahangaika na kusema ya kwamba atafuata kuanguka kwa wengine. I want to stand as an oracle. As I declare and I decree.
From today, kuanzia leo, kabla matokeo yatolewe, huyo mtoto wako anashangaza jamii. Praise the living God. Ninasema ya kwamba mtoto aliyedharauliwa anaenda Kushangaza watu.
Praise the living God. Ataona mafanikio. Kuna Yerusalemu mpya. Na Bwana anapoachilia neno, Biblia uniambia katika Isaya 55 mstari wa 11 ya kwamba huwa analifuatilia hakikishe limetimiza mapenzi yake. Ninaomba hilo neno ambalo nimelipata kabla ya jua hili lizame liwe limeanza kufanya kazi.
Praise the living God. Kama ni muujiza wa baraka, kama ni muujiza wa uponyaji, kama ni muujiza wa fedha, kama ni muujiza wa ndoa, kama ni muujiza wa ajira, kabla jua lizame unaenda kupokea. Praise the living God. Hallelujah. Upokee muujiza wako.
Haleluya. Maleta la kazi rekerebo siakaya veloketa de descarpa rulai tarifa ansaklita. Praise the living God. Haleluya. Mungu aliye mwema. Nikimaliza nasema hivi, Mungu aliye mwema ambaye ametupa nguvu za kuendelea mpaka leo, huyo Mungu afanye jambo ambalo sio la kawaida. I repeat and I say, I repeat as an apostle, I declare and I decree that the God that who chosen me from another old generation, that I might stand as an oracle. I declare and I decree that before the day ends, huyo Mungu kile kitu chochote ambacho nimekunenea, kama ni uponyaji, kama ni ndoa, kama ni ajira, kama ni baraka, kama ni mafanikio, kabla jua lizame, kuna kwenda. Praise the living God. Unaweza kuwa umekaliwa na pingu za ulevi, unaweza kuwa umekaliwa na pingu za usherati, unaweza kuwa umekaliwa na pingu za umaskini. But the God that I'm serving is a God of destiny changer. Kalori kaitata satalahu. Watoto wako waliobwama kwa ulevi, kabla tuombee neno la leo, naomba tu wabadilishwe. Naomba tu wabadilishwe. Praise the living God. Hallelujah. Mirembe sana. Tusimame. Nanya kuzeka bahori. Ambia tu Mungu, ninatarajia ajira, natarajia ndoa, natarajia kazi, natarajia kuendelea, natarajia shamba, natarajia nyumba, natarajia kazi. Kuna nguvu wakati tunafungua, Mungu anatenda. Leo akutendee katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kalosa bahari, ripalasea baruza karaba, kwaranta kazaya. Mighty God. Tunaendelea kwa viwango vingine. This power, this power, this power. This power in Jesus' name. This power, this power, this power. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu kwa jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
E Bwana, hakuna Mungu mwingine.
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Well, Lord. Oimba, hakuna Mungu mwingine.
aliye kama wewe.
Yes.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Oh Baba, wewe ni mwanzo na mwisho.
aliye kama wewe.
Yes, Lord.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Oh, hakuna Mungu mwingine.
aliye kama wewe.
It is possible.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
Oh, wewe ni mwanzo na mwisho.
aliye kama